Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU, ALIYAH na DIAMOND Platnumz. Baada ya siku ya jana ZUCHU kuposti picha zake safi kabisa akiwa na DIAMOND Platnumz ambaye ni kipenzi chake, imemuibua ALIYAH tena. ALIYAH yeye amekuja na kukiri kuwa yeye ndiyo mke halali wa DIAMOND Platnumz, yani Nasibu Abduli, yani ni mke halali wa DIAMOND Platnumz. Baada tu ya siku ya jana ZUCHU kuposti picha akiwa na DIAMOND Platnumz. Kutoka kwenye WhatsApp status ya ALIYAH ameposti jana usiku na kusema yeye ndo mke halali wa Nasibu Abduli. Hii ni baada tu ya ZUCHU kuposti akiwa na DIAMOND Platnumz. Lakini ALIYAH amepotea kwa kitambo. Ni siku nyingi toka ametoka Wasafi pale, na yalisemwa mambo mengi sana kipindi ametoka Wasafi pale kuwa moja ya sababu ambazo zimemtoa pale ni pamoja na ZUCHU. ZUCHU amesababisha ALIYAH kuacha kazi Wasafi, lakini wengine wakisema mambo yao, lakini za ndani kabisa ilisemekana kuwa ALIYAH alikuwa ni kipenzi cha Mama Dangote, yani mama yake na DIAMOND Platnumz ndo alikuwa anampenda ALIYAH kuliko mtu yoyote yule, awe Zari the Boss Lady awe nani, mtu ambaye alipendwa na Mama Dangote ni ALIYAH, kuwa ndo atakuja kuwa mke wa DIAMOND Platnumz. Akiwemo Esma Platnumz, na yeye alikuwa anampenda sana ALIYAH kwa sababu alionekana mara nyingi sana, yani kama watakuwa na jambo lao pale, ALIYAH alikuwa hakosi. Wengine wote wanaweza kukosa, lakini ALIYAH ni moja ya watu ambao walikuwa hawakosi, iwe birthday iwe nini, yani walikuwa hawakosi. Na zilisemekana kuwa Mama Dangote alikuwa anamlazimisha DIAMOND Platnumz amuoe ALIYAH. Lakini leo hii ameibuka na kusema ya kwamba yeye ndiye mke halali wa DIAMOND Platnumz. Ukiachilia mbali komenti za kama ya Romy Johnson akasema ndoa yetu ikawe ya heri na ishara, baada ya kuposti picha hiyo. Huku Esma yeye alikuja akasema kwamba bi harusi huyo. Juma Lokole naye alisema ni bibi harusi. Ukiachilia mbali hizo komenti zote, yeye amedai kuwa yeye ndiye mke halali wa DIAMOND Platnumz. Lakini komenti mbalimbali zimekuja zikakomentiwa baada ya posti hii kupostiwa katika ukurasa wa Instagram. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, acha wanawake wote wanaompenda DIAMOND ni kwa ajili ya pesa zake na sio mapenzi, akaweka emoji za kucheka. Kama ni ALIYAH DIAMOND hapo sawa, lakini ZUCHU DIAMOND ni kichekesho tu, hamwendani kabisa. Lakini Simba anaonekana na ni mtamu sana, huyo alisema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja DIAMOND akioa ataishangaza dunia. Oh, DIAMOND akioa ataishangaza na kuishangaza dunia. Lakini huyu ALIYAH hatumjui, hatujawahi muona kwa picha akiwa na Nasibu wenyewe. ALIYAH mwenyewe hatumfahamu, hatujawahi kuona hata picha yake moja akiwa na DIAMOND wakiwa pamoja. Imekuwa tu ikisemekana kuwa wawili hawa wanadeti, wawili hawa ni wapenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwanza hawa wote wametumwa. Kwanza hawa wote wametumwa kuzima nyimbo za wenzao Kiba na Harmonize. Hawajui kama wananyimwa. Pia akili hawana kabisa hawa. Ndio maana tunaambiwaga wanawake akili hatuna, lakini Nasibu kuna kitu Mungu alimpendelea. Wai watu huwa wanamwamini sana, lakini huyu hapa sawa, lakini naombeni mkasikilize mahaba tangazo hili, lakini bora hata Insta imeanza kuchangamka. ZUCHU ako naye Lili, ZUCHU ako naye Lili, huyu mwingine yuko naye kwa maandishi. Sasa hapo itakuweje? ALIYAH ni bora ake akakae kando tu. ALIYAH wewe ni bora ukae kando. Lakini huyu hapa mbona bora hata wachangamshe Insta. Lakini ndoto ya ALIYAH ni kuolewa na Nasibu, maskini dada wa watu, lakini acha wapigane tu. Lakini nyie ni wachonganishi sana. Lakini huyu hapa atawaoa wote kwa kuwakomoa huku jamani. Lakini drama queen ajipange. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake, akaweka emoji za kucheka nyingi sana, akasema Nasibu mwenyewe ni Muislamu, hakuna shida.
Haya sasa ndoa, wote wataolewa. Diamond yeye kwanza pia ni Muislamu. Unajua Waislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake wanne, kwa hiyo isiwe kesi, isiwe tabu, wote wanaweza akaolewa. Hata kama ni Zari the Boss Lady anaweza akaongezeka naye akaolewa, Hamisa akaolewa, Tanasha naye Donna akaolewa, Ali akaolewa, Zuchu akaolewa. Kwa hiyo nitakuwa wawe wanne. Unajua Diamond ni Muislamu. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema nimependa yeye ndio mke kweli kweli, nimependa yeye ndio mke kweli kweli. Kazi sasa anayo Diamond, lakini kwa Nasibu wenyewe anasemaje? Diamond mwenyewe anasemaje? Kwani Nasibu mwenyewe anasemaje? Alirudia komenti yake, lakini haina shida, hao wote Waislamu bwana. Nasibu ruksa kuoa wote, zambi hadi huruma hii. Ukute analia pia na Diamond, lakini dini inaruhusu. Manara Mwaka anafuata Mondi. Manara Mwaka anamfuata Mondi, acha watuchangamshie mitandao aisee. Lakini huyu hapa maisha haya walikuwa washapotea kabisa. Kama huyu Ali tulikuwa tushaanza kumsahau, anatafuta kiki ya kurudi mjini, huna namba zake, acha usenge. Lakini da, mabinti da, lakini tatizo nchi imejaa malaya waliokubuhu. Kwa Nasibu ni lazima awaoe tu wote, lakini Nasibu akioa ataishangaza na kuishangaza dunia. Wadau wanazungumza eti Diamond akioa ataishangaza dunia. Diamond wewe oa bana, uishangaze dunia kama wanavyosema watu. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, ila panapo majaliwa tutakutana hapo baadaye. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.